Ndio maana nilikuwa nazungumza wakati ule ya kwamba wakati mwingine unapotunga nyimbo ziruhusu zipite kwenye uongozi wa kanisa. Maana unaposema anakuja mwanaseremala, Biblia haijawahi sema siku Yesu akija ni mwanaseremala. Usifanye mzaha. Mwanaseremala atakuja. Nenda upokee seremala mwenzako huko. Haji mwanaseremala. Nani amesema anakuja mwanaseremala? Ilikuwa ni kauli ya dharau na kejeli kwa makuhani akiitoa, eti huyu mwanaseremala huyu mkazi ya kawaida kabisa, familia duni, leo unajidai eti ulikuwa hivi na vile. Ilikuwa ni kauli ya matusi na nini, halafu wewe bado unatunga nyimbo anakuja mwanaseremala. Biblia ipo, unasoma hii. Si sana waliosoma kwa kipindi kile, mnafahamu Golden Gate. Kwaya wakati ule ya Uganda iliyoimba, Mungu aliwaita malaika akasema ni mtume nani, nani atakaye kwenda? Eti mtunzi wa nyimbo amesoma kwenye Isaya akafikiri ni wito wa Yesu kuja. Siku moja nikasikia mhubiri mmoja anahubiri anasema, unajua siku Daniel na Shadraka, Meshaki na Abednego, wale vijana watatu, ama Anania, Mishaeli na Anania, Mishaeli na Azaria walipokuwa wanataka kutupwa kwenye tundu, mhubiri huyo akazungumza. Ukifuga minyoo ni jambo baya sana. Akasema Mungu alikaa kikao, nani aenda kaokoe wale vijana? Malaika mmoja akanyosha mkono, anambia utatumia muda gani? Dakika 5. Mungu akasema watakuwa wameshakuwa mkaa. Malaika mwingine akanyosha mkono, ngapi? Dakika 3. Watakuwa wameshateketea. Mmoja akapokea akasema dakika 1 nitakuwa nimeshafika. Akasema bado watakuwa wameshateketea. Halafu eti Yesu akanyosha mkono akasema unafanya unasemaje? Akasema mimi tayari niko kwenye tanuru. Wafuga minyoo. Unajua usikoleze ukafikiri ni jiko la mkaa. Soma kilichoandikwa, kwa sababu hiyo inamuondolea sifa. Umuone Mungu kwamba anapatikana Morogoro, huku Dodoma hapatikani. Maana sifa za uungu ni mojawapo ni hizi, ni yeye ni omnipresent, yuko kila mahala kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hakuonekana kwenye macho ya Nebukadneza na majeshi na hata wale vijana wa kumwona, lakini alikuwa pale. Biblia inasema uende wapi ujiepushe na uso wake. Ukienda majini yeye yuko, chini ya maji yeye yuko, ukipaa juu sana yuko. Nuru na giza kwake ni sawa sawa. Halafu bado unasema oh, eti Mungu alikaa kikao, nani aenda kaokoe? Siuisikilize Biblia.